Ninayo furaha kubwa sana kukusalimia siku ya leo, na tunamshukuru Mungu wetu ambaye ni mwema. Amekuwa mwema na ni mwaminifu sana kuanzia mwanzo mwa mwaka, kwa maana ya Januari. Tumekuwa tukiishi kwenye kalenda ya Gregory kwa muda wa miaka mingi sana, na wakati mwingine tumeshindwa kuelewa kwa nini maisha yetu yamekuwa hivyo, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu bado Mungu anatupenda na tunaishi kwenye nyakati hizi za kuweza kujua na kugundua vitu vingi kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu. Ndugu zangu wote mnaonitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, wanangu wa kiume, watoto wangu wa kike, wa baba, wa mama na kanisa zima Tanzania, Afrika na duniani popote pale mnaponitazama. Kwanza niwapongeze kwa uzima na afya ambayo mnayo sasa. Hii si kwa ajili ya akili yenu wala si kwa ajili ya uwezo wa kwenu mliokuwa nazo au mliokuwa nao au taaluma ambazo mnazo. Ni kwa sababu ya mkono wa Mungu aliye hai umekuwa juu yenu. Tumeanza na mwaka na slogan nzuri kabisa, the year of abundance, kuwa ni mwaka wa utele, mwaka wa vyote. Tumemwona Mungu katika mambo haya yote na tumekuwa tukisimamia kuwa ni mwaka wa utele, si kwa sababu ya kupata vitu peke yake, bali utele katika afya, utele kwenye ufahamu, utele katika kumiliki na kutawala. Umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wamemiliki na kutawala, na umekuwa na afya njema, na hata kama ulipita kwenye mazingira magumu ya magonjwa, lakini bado mkono wa Mungu ulikuwa juu yako, mkono wa Mungu ulikuokoa. Ulipita kwenye ajali mbalimbali, lakini Mungu bado alikutoa kwenye ajali mbaya kabisa. Huyu ni Mungu tunayemtumikia, Mungu wa Israeli, Mungu anaitwa kwa majina mengi sana, anaitwa Mungu Mwenyezi, Yehova El Shaddai, anaitwa Mungu Mwenyezi, Mungu aliye hai, aliyetuumba kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama nabii wa kimataifa nikiwa kwenye kanisa nzuri sana la Victory Faith chini ya kuhani na mtumishi mkuu Dr. Apostle Vincent Mkala. Mimi ni mwanaye ambaye amenililizi kuwapa mahali Dodoma. Ninawakaribisha wakazi wa Dodoma na wale walikuwa nje ya Dodoma. Leo hii, usiku wa leo utakuwa ni